Katika harakati za kukuza soka la wanawake hapa nchini, siku ya Jumapili kutafanyika tamasha kubwa la kuhamasisha kina mama kupenda mchezo wa soka ambao hivi sasa umeanza kuwa kivutio kwa kina mama wengi hapa nchini. Mkufunzi wa shirikisho hilo duniani FIFA Henry Tandau amesema mpango huo umeanza kufanya kazi mwaka huu, ambapo mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake Amina Kaluma amesema mpango huo utasaidia kuongeza hamasa ya soka kwa wanawake, kauli ambayo imeungwa mkono na balozi wa mpango huo Fatuma Omari.
Mojawapo ni kucheza. Ukicheza mpira wa miguu maana yake umehusika, lakini ukiwa mwamuzi pia maana yake umehusika. Ukiwa kiongozi maana yake pia umehusika. Lakini hata pale tu kwamba wanacheza, wewe kwenda kuwashangilia na kuwapa hamasa, maana yake umehusika.
Lengo kubwa la hii program ni kuhakikisha kwamba wanawake wote wa umri wote wanashiriki kwa namna moja au nyingine kwenye mpira wa miguu kwa wanawake. Sasa watashiriki vipi? Ndio tumesema kwamba mtu atakuja kushangilia, kutakuwa na wachezaji, tutakuwa na watu ambao wana walimu, viongozi, hata watakaotoa ushauri kwa namna moja au nyingine huko nje.
Kuhamasisha kwa vijana wenzangu wadogo waliopo chini yangu ili waweze kupenda huu mpira wa miguu, nimeshafanya sana. Kwa huko mtaani kwangu pia najitahidi, kwa sababu nina timu pale ya ligi daraja la tatu ya wavulana. Pia ndani ya hiyo timu pia kuna mabinti kama 6 5 hivi tunao huko mtaani.
Lipo katika mkakati ulioandaliwa na shirikisho la soka duniani FIFA unaoitwa Live Your Goal, ambapo wahamasishaji wakubwa wa mpango huo hapa nchini ni wachezaji wa timu ya taifa ya soka ya wanawake Twiga Stars. Tamasha hilo litafanyika katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, ambapo mambo mbalimbali yatafanyika ikiwemo soka ambalo litashirikisha wanawake wenyewe.